Unaitazama NY TV mtazamaji, asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Tunaripoti kutoka mkoani Arusha, kata ya Olasiti, nje kidogo ya mji. Na hapa nipo katika kanisa la TAG Hema ya Bwana, kanisa ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Godbless Mwanga, yeye ambaye Mungu wa mbinguni amemuita katika huduma hii. Na NY TV tumefika mtazamaji hapa si kwa bahati mbaya. Mtumishi wa Mungu huyu ana ushuhuda mzito ambao utagusa maisha yako, utakuinua mahali fulani, utabarikiwa ukisikia kule ambako Mungu amemtoa. Twende tumsikie, anayo mengi ya kutueleza toka Mungu alipomuita, lakini kabla ya hapo ni wapi ambapo alikuwa na mpaka sasa hivi unavyomuona hapa nikiwa chini ya mwembe mahali ambapo alianzia huduma. Atatueleza mengi kuhusiana na maisha yake, anayo mengi ambayo yatakubariki wewe.
Ninawashukuru sana NYTV kwa kunitembelea na kulitembelea kanisa letu la TAG Hema la Bwana. Ni baraka sana kutembelewa na chombo hichi. Tunajisikia kunyenyekea sana kwa sababu chombo hichi ni chombo ambacho kinatazamwa na watu wengi. Kwa kifupi, kama ambavyo umenitambulisha, mimi ni mchungaji Godbless Mwanga, ambaye Mungu ameniita pamoja na mke wangu Christina kumtumikia. Kwa kifupi ni kwamba sisi, mimi na mke wangu wote tulikuwa wafanyakazi. Mke wangu alikuwa ni mwalimu wa chuo cha walimu na mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika kubwa tu la kimataifa. Lakini ndani yetu Mungu aliweka wito wa kumtumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunafanya kazi lakini tukiwa na wito wa kulitumikia kusudi la Mungu. Na mimi nilifanya kazi kwa miaka 10 ya kuajiriwa, na kazi ilikuwa ni nzuri na nilikuwa napata mshahara mzuri kabisa. Nakumbuka wakati naacha kazi, mshahara wangu ulikuwa uko kwenye nilikuwa nalipwa kuanzia milioni 4 kwa mwezi. Na wakati nilipokuwa naacha kazi, nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa naota ndoto nikiona kwenye nina mvi kichwani, lakini kuna desire ya kumtumikia Mungu iliyoko ndani yangu, hamu ya kumtumikia Mungu ambayo ilikuwa ndani yangu haijatumika, lakini kichwani mwangu ninaona mvi. Kwa hiyo nikawa naota hizi ndoto mara kwa mara, nayaona haya maono mara kwa mara. Na nilipokuwa nayaona haya maono mara kwa mara wakati nafanya kazi, nilikuwa napata ujumbe kwamba kuna wito ambao Mungu ameniitia, lakini huo wito sijaanza kuutumikia na umri wangu unaendelea kusonga mbele. Nakumbuka siku moja nilitoka Mwanza huko nilikokuwa nafanya kazi, nikaja Arusha. Ilikuwa ni mwaka 2014. Nilipofika Arusha nikaenda kulala kwenye hoteli moja inaitwa Corridor Spring. Nilipokuwa kwenye ile hoteli usiku wa manane, wakati nimelala, nikasikia sauti inasema na mimi. Na ile sauti iliniambia, nimekuita kwa muda mrefu unitumikie, lakini hujafanya hivyo. Na Mungu akasema na mimi akaniambia, sasa ninakupa nafasi ya mwisho. Angalia usije ukalala usingizi wa mauti. Basi nilipostuka ule usiku wa manane, hiyo sauti haikuleta hali nzuri kwenye moyo wangu. Maana nilielewa Mungu anasema na mimi sasa kwa namna ya kunikaripia. Maana amekuwa akinionyesha kwamba ameniita nimtumikie, lakini sikufanya hivyo. Kwa sababu ya kazi. Niliipenda ile kazi kwa sababu kazi inanipa pesa nzuri, kazi inanisaidia kuwasomesha watoto wangu vizuri, naishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani kwangu, hata kama nalielewa kusudi la Mungu, ilikuwa ni mtihani mkubwa kwangu kuacha kazi na kwenda kufungua kanisa na kufanya kile Mungu alichotaka nifanye. Kwa hiyo Mungu akaniambia, sasa nakupa nafasi ya mwisho.
Kwa hiyo nilimuelewa Mungu, na baada ya pale niliongea na mke wangu nikamweleza hayo maono niliyoyaona, na baada ya hapo tuliingia kwenye maombi. Tukakubaliana na mke wangu tukaingia katika maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 3. Niliporudi kule Mwanza ambako nilikuwa nafanya kazi. Basi tukaingia katika maombi ya siku 3, kila mmoja akawepo kwenye chumba chake, na baada ya zile siku 3 Mungu akaanza kutupa maelekezo namna tutakavyoanza kazi ambayo ametuitia tumtumikie katika maisha haya. Basi katika kuhojiana na Mungu, Mungu alisema nasi mambo mengi sana, lakini alituambia turudi Arusha, mahali ambako tulianzia maisha na ambako tayari tulikuwa tumejenga nyumba lakini ilikuwa haijaisha. Lakini nakumbuka siku moja Mungu akaniletea TV, ikaja TV mbele yangu. Na ile TV ilipokuja mbele yangu, nikamuona Nyerere ambaye kwenye ile TV alikuwa anaeleza alikotoka mpaka akawa baba wa taifa. Na nilipokuwa namsikiliza kwenye hayo maono, sauti ikaniambia hata huyu anayeitwa baba wa taifa hakuanza kuitwa baba wa taifa, alianzia chini mpaka akaitwa baba wa taifa. Kwa hiyo Mungu akawa ananielekeza kwamba rudi Arusha, ukaanze pale kwenye ile nyumba yako, ukaanzie hapo hapo, akinitazamisha kwamba ataniinua kwa wakati wake. Basi nilipotoka katika ile maono, nilipoinuka katika maono, nikamwambia mke wangu tayari tukajiandaa kurudi Arusha kama Bwana anavyotuelekeza tu kwa ajili ya kuliona kusudi lake. Tuliporudi Arusha, basi haikuchukua muda, tuliacha kazi. Mimi niliacha kazi na mke wangu vile vile aliacha kazi kule alikokuwa anafundisha. Na baada ya hapo Mungu alituelekeza kwenda kutumika na mtumishi wa Mungu Samuel Rume ambaye alikuwa tu jirani na mahali ambako tunaishi. Mungu akatuelekeza twende tukatumike pamoja naye pale. Tulipofika pale tulitumika na yule mtumishi wa Mungu mchungaji Samuel Rume. Cha kwanza tulipofika pale, kanisa lile lilikuwa halina jengo la kudumu, kulikuwa na kajengo kadogo ka mabanzi, lakini kwa msaada wa Mungu basi tulipofika mahali pale Mungu alitusaidia, tukanunua eneo, tukaongeza lile eneo la kanisa, tukanunua eneo kubwa la kanisa na tukaanza kujenga kanisa. Na tulijenga kanisa ambalo lina takriban lilitumia shilingi milioni 35. Basi baada ya kujenga lile kanisa na kulikamilisha na kuendelea kufundisha neno la Mungu ndani ya washirika walioko kwenye hilo kanisa, baada ya miaka 5 Mungu alisema na sisi kwamba sasa anatutaka twende tukafungue huduma ambayo sisi tutaisimamia wenyewe sasa. Maana ile tulipokuwa pale tulikuwa chini ya mchungaji, sisi tulikuwa wachungaji wasaidizi. Basi tuliongea na mchungaji wetu na mchungaji alitukubalia, na Bwana alituelekeza moja kwa moja kutoka kwenye lile kanisa kule Ngaramtoni na tukaja hapa Olasiti tukafungua kanisa ambalo tunaliita kanisa la TAG Hema la Bwana. Lakini tulipofika hapa kwa mara ya kwanza kabisa tulikuta huu mwembe, na kwa maelekezo ya Mungu hatukusubiri tupate jengo. Mimi na mke wangu na watoto wangu tulichukua fomu chache ambazo tulipewa kwenye kanisa mama, tukaziweka hapa, tukakaa chini ya huu mwembe, tukaanza kumwabudu Mungu tukiwa chini ya mwembe huu. Watu walikuwa wanapita hapa barabarani. Wanavopita hapa barabarani wanatuangalia tukiwa hapa tunapiga makofi, tunamuimbia Mungu, tunamshangilia. Wengine walikuwa wanatuangalia wanatushangaa, wengine wanatuona kama vile tumechanganyikiwa. Lakini kilichokuwa kinawashangaza, wanashangaa kwamba jamaa amepaki gari pembeni, jamaa akapaki magari pembeni, anapiga magoti, anapiga makofi, anamshangilia Mungu. Kwa hiyo wengine walikuwa wanashindwa kuelewa, wanatuona tumevaa vizuri, tumepiga tai zetu safi, tumevaa yani tuko safi. Kwa hiyo watu wanapopita barabarani, wengine walikuwa wanashangaa, lakini wengine walikuwa wanamtukuza Mungu. Wengine walikuwa wananyosha mikono wanamtukuza Mungu wanavyotuona tunavyomuimbia Mungu hapa chini ya mwembe. Wengine walikuwa wanaleta sadaka zao, wanatoka kule barabarani wanaleta sadaka zao.
Tunamshukuru Mungu sana kwamba tulisalia hapa chini ya mwembe kwa kipindi cha miezi 6 kutoka tarehe 5 Januari 2020 mpaka mwezi wa 7 2020. Basi Mungu akatusaidia tukapata kujenga hema ambalo mnaliona hapa mbele yetu. Ili hema Mungu akatusaidia tukalisimamisha. Kwa hiyo kwa sasa hatusalii tena hapa chini ya mwembe, kwa sasa tunasalia ndani ya hema. Na Mungu ametusaidia na tuna maono, na Mungu anatuonyesha kwamba tunakwenda kujenga kanisa zuri ambalo litamtukuza Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba Mungu aliyesema na sisi, pamoja na kwamba tuliacha kazi yenye mishahara mizuri kabisa, bado Mungu hajatupungukia. Watoto wetu bado wanasoma zile shule nzuri za international ambazo walikuwa wanasoma wakati tulipokuwa tunafanya kazi. Tena tunaona kwamba tunaona kabisa kwamba maisha yetu yana baraka kubwa kuliko hata wakati ule ambapo tunafanya kazi na tulikuwa na hela. Ni kwa miaka zaidi ya 7 sasa hatuna mshahara, mwisho wa mwezi hatuna chochote tena tunachoweza kwenda benki na kukiangalia. Lakini maisha yetu ni mazuri kabisa. Tulikuwa tunalipa ada taratibu taratibu wakati ule tunafanya kazi. Lakini tulipoacha kazi na kuamua kumtumikia Mungu, sasa hivi ada za watoto huwa ikifika mwezi wa 7 tunakuwa tayari ada zote zimeshalipika, na sio ada ndogo. Mungu ametujalia tuna watoto watatu. Mtoto mmoja anasoma shule ambayo ni karibu milioni 4. Mwingine anasoma shule ambayo ni milioni 3.5. Mwingine anasoma shule ambayo ni karibu milioni 1.5. Fedha zote hizo zinahitajika. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa jinsi ambavyo Mungu anatenda sisi kwa miujiza yake ambayo hatuwezi hata kuielezea. Tunashangaa inapofika mwezi wa 7 tumemaliza kulipa ada zote za watoto, tunasubiria mwezi wa Januari tuanze tena kulipa ada. Wakati mwingine shule zingine tunalipa mpaka tunawadai kwenye shule, lakini hatuna kazi. Tunamtumikia Mungu. Lakini tuna kanisa dogo ambalo bado washirika ni wachache. Tumeendelea tu kufanya kile Mungu alichotuitia. Nataka niwatie moyo kila mmoja ambaye anajisikia kumtumikia Mungu. Nataka niwaambie huyu Mungu ni mwaminifu. Anachotaka sisi ni kule kutii tunapoelewa kusudi lake. Ukilielewa kusudi la Mungu na ukalitii, hautakaa ujutie. Hautakaa ujutie kwa kulitii kusudi la Mungu. Mimi na mke wangu na watoto wangu, familia yangu kwa ujumla, tuna ushuhuda. Tunawatia moyo kila mtu anayemtumikia Mungu, hata kama uko kwenye mazingira gani, lakini kama unaelewa ni Mungu aliyekuita, usikate tamaa. Endelea, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu ni mwaminifu na tunaendelea kuona uaminifu wake. Na wakaribisha kama kuna mtu ambaye anawiwa na ameona hii. Sasa hivi hapa kwenye hili kanisa tumeanza kupata washirika, kila Jumapili wanaongezeka. Lakini tunahitaji viti ndani ya kanisa hili. Na ninapenda kupitia NYTV kuwaomba mtu yoyote ambaye anataka kutoa sadaka yake ya viti. Tunahitaji viti angalau 100 kwa sasa hivi, kwa sababu ongezeko la watu limekuwa kila siku. Mtu yoyote atakayeweza kuguswa, tunaomba atusaidie kupata viti ndani ya kanisa kwa sasa.